Asante kwa kuiamini Jamvi Online kwa matukio na habari mbalimbali. Leo nipo na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ambao tutakutana nao ili kudiskasi mambo mbalimbali kuhusiana na kipindi chetu kinachoitwa Swahibu na Maswahiba. Yeah, dada Amina, ni mwaka wa kwanza na experience ipoje kwa mwaka huu wa kwanza wa masomo?
Mwaka wa masomo 2019 2020 umenisaidia kujuana na watu tofauti tofauti, kujadili na watu, yani kuingiliana na watu tofauti tofauti. Nilikuwa zamani naogopa, lakini kwa sasa imenisaidia kuwa na ujasiri na kuuliza na kujibu chochote mbele ya watu wengi.
Naam, mpaka sasa Dr. John Pombe Magufuli ameshatimiza miaka 5 ya awali. Anaendelea kupambania nafasi yake ya urais kwa miaka 5 ijayo. Unaweza kuizungumziaje miaka hii 5 aliyoitumia kwa kipindi hicho kilichopita?
Miaka 5 ya Mheshimiwa Rais kwa mimi naweza kusema kwamba nampongeza kutokana na ameboresha miundombinu, ametoa ajira tofauti tofauti. Mfano katika miundombinu ameweza kutengeneza vivuko, madaraja, barabara katika sehemu ambazo zilikuwa hazifikiki, lakini sasa hivi kusafiri unafika mpaka maeneo hayo na kupunguza baadhi ya tabu zinazowakumba wananchi.
Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanikiwa kupunguza vitu vingi na ambavyo vilikuwa kero kwa wananchi. Tunaendelea na mdahalo wetu wa swahiba na maswahibu mbalimbali. Brother wetu hapa atatuambia changamoto kubwa kubwa au hata ndogo ndogo, sio mbaya, ambazo zinawakuta wanafunzi wakiwa vyuoni huko.
Mi changamoto ya kwanza ambayo nimepitia mwaka huu ambao nimeanza chuo, katika tulivyokuwa tunakuja chuo tumepata na notion kwamba chuo ni kirahisi na mambo kama hayo, tunakutana na makundi tofauti tofauti. Sasa nilivyoingia chuo ile na notion, yani nimeingia na ile notion kwamba chuo kirahisi, si unajua? Kwa hiyo nimeingia chuo kirahisi, kwa hiyo hatujui mambo ya coursework ni nini. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuta coursework haibalance, afu ndo tunapata sap kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu semester ya pili ilipofika nikajua coursework ni nini, kwa nini kinatakiwa kukifanya katika chuo. Kwa hiyo nikamshukuru Mungu nikapata coursework ambayo inastahili.
Yes, kwa hiyo swala lilikuwa ni swala la muda na experience.
Experience ya chuo na kutokujua kwamba coursework ni nini, kitu gani kimetuleta chuo, kwa sababu tulishapata ile notion kwamba chuo ni kirahisi. Kwa hiyo na sisi tukawa tunaenda chuo ni kirahisi, tunaenda hivyo hivyo kubata nini, si unajua vijana. Ya, kwa hiyo tunakuta mwisho wa siku hautimizi coursework, una sapu nini hivyo.
Haya, turudi kwa dada yetu hapa. Tunaamini unamiliki smartphone, yani simu tanashati, si ndio?
Ndio.
Naam, hiyo inakusaidiaje kwenye kutimiza majukumu yako ya kielimu?
Inanisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu kama tunavyojua sisi wanafunzi mambo mengi kuhusu taaluma na mambo mengine ya kijamii sasa hivi yapo katika WhatsApp.
Yes.
Sana sana WhatsApp kama mojawapo ya application ya simu. Kwa hiyo inanisaidia, tunatumiana notes, tunatumiana link tofauti tofauti ambazo tukifungua tunapata material tofauti tofauti. Inanisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Natumaini pia huo unaangalia WhatsApp status, si ndio?
Sana, sana, sana.
Sana.
Yeah.
Mara ya mwisho uliangalia kitu gani ambacho kilikufurahisha sana? Unaweza kushare na sisi?
Kitu kimoja ambacho kilinifurahisha ni rafiki yangu aliweka status na alinilenga mimi kwa namna moja ama nyingine. Aliniambia kwamba kwa sababu sasa hivi tupo katika kujifunza kwa vitendo, aliweka status akaniambia wakati upo kwenye ofisi ya watu unafanya kazi ukumbuke na ulichomwandikia lecture kwenye UE. Kile kitu kilinichekesha sana.
Unahisi wewe unapaswa ukumbuke nini ulichoandika ambacho kitakuwa kichekesho hapo baadaye?
Vipo vingi kwa sababu mtihani pia una mambo mengi. Yeah, unaingia kwenye mtihani ukiwa una mambo mengi. Vipo vingi.
Ukiachana na hiyo story ambayo inafurahisha kidogo na pia inahuzunisha, ipi ilikuhuzunisha sana kupitia status huko huko?
Iliyonihuzunisha sana ni mmoja wa wanafunzi wenzangu aliweka tu status. Nadhani yeye aliweka kwa nia ya kufurahisha, lakini ile status ilikuwa ipo katika kumdhalilisha mwanamke. Maudhui yake yalikuwa ya kudhalilisha, hususan mtoto wa kike. Sikupenda na nilimwambia ukweli na nashukuru alinielewa, alifuta.
Bana, tuwe makini sana especially when it comes to mambo ya jinsia, mambo ya umri, mambo ya mengi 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 tu ya kuzingatia kuhusiana na tunavyovirusha mitandaoni. Dada yetu hapa ameguswa na status ya mtu ambayo ilikuwa muhusika alikusudia kuifanya iwe fani, lakini mwisho wa siku ikawa ni kichefuchefu kwa kweli. Sasa issue ni swahiba na maswahibu. Sasa tunaenda moja kwa moja kwa rafiki yetu hapa ambaye atatuhadisia swahibu lililomkuta ambalo kidogo kwa namna moja ama nyingine kwa mtu mwingine angekata tamaa, lakini yeye atatuhadithia kama alikata tamaa au aliendelea na kupursue dream yake.
Mimi ni mtoto ambaye nimezaliwa tukiwa wawili katika familia yetu, lakini kwa bahati mbaya ikatokea mimi babangu Alinikataa, lakini alikuwa na maisha mengine huko, lakini mama yetu haku give up, akawa ana fight yeye kama yeye ni mjasiriamali mdogo mdogo, akawa anajitahidi kutuhudumia yeye kama yeye as a single mom. Tukasoma, nikasoma shule ya msingi nikamaliza. Ilipofika sekondari, mamangu alikuwa yani ile hela alikuwa anashindwa. Nikamwambia mama, sometimes nilikuwa namuonea huruma sana, nikamwambia acha mimi, kwa nini nisikae tu nyumbani? Lakini mama akasema hapana, wewe inabidi usome ujitengenezee maisha yako wewe kama wewe na familia yako hapo baadaye. Sawa, nikawa nasoma hivyo hivyo, sometimes tulikuwa tunafukuzwa ada, lakini nikawa naenda tu hivyo hivyo. Lakini namshukuru rais wetu alitoa elimu bure. Tulipofika pale form 4 tukawa tunasoma elimu bure, ile ilinisaidia. Lakini pia nilipofika advance vile vile maisha magumu, lakini nikawa navumilia na hatimaye nikamaliza, na leo nipo Tumaini. Namshukuru Mungu kwa hilo, sikukata tamaa mpaka sasa naiona ndoto yangu ni nini. Kwa nini?
Naam. Bwana, mashavu sana kwa Rais John Pombe Magufuli kwa kumwezesha dada yetu hapa kuendelea kuwa nasi katika ulimwengu wa kielimu. Bwana, asante sana kwa Magufuli. Na kufikia hapo kwa kipindi hiki cha Swahiba na Maswahibu, hatuna cha ziada. Labda tu dada yetu anaweza kutuongezea chochote ambacho kitaendelea kudumisha masuala yetu ya kijamii yaendelee kuonekana vizuri. Dada, una lolote la kusema?
Ya, kwangu mimi ningependa kuwashauri labda wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha sita na wanapokuwa wanajiandaa kwenda vyuoni. Mnapochagua kozi, kwanza unatakiwa uwe una dream kozi yako. Yaani usiende tu kwenda kwenda kwamba unafuata labda matakwa ya wazazi wako, labda mzazi anakulazimisha usome education, mzazi anakulazimisha ukasome mass communication, kitu ambacho wewe hutaki. Kwa hiyo mimi nawashauri kwamba unapokuwa unasoma kuanzia chini, unatakiwa uwe una dream, uwe una ndoto ambayo unatarajia baadaye uje kuwa mtu fulani. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni kwamba wasimamie zile ndoto zao za tangu chini. Siku zote unachokiamini ndicho kinachokuja kutokea baadaye.
Siku zote unachokiamini kupitia elimu au kupitia misingi yoyote ya kimaisha ndicho kinachokuja kutokea baadaye. Hiyo ni statement kutoka kwa dada yetu hapa. Na wewe nakushauri mwanafunzi mwenzangu uendelee kuchagua kuwa nani baadaye. Nyuma ya kamera alikuwa Isaac, I mean Charles. Asante sana na endelea kuwa na sisi, tunaahidi hutaboreka.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.